Haleluya. Mungu akubariki sana. Asante praise, tukae kanisa. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu siku ya leo Bwana umetuona tena. Pamoja na mapungufu mengi tulionayo, pamoja na unyonge mwingi tulionao, pamoja na dhambi nyingi zilizotusonga, pamoja na kila madhabahu ambazo Bwana zimetushikilia, lakini bado Mungu umetuona. Asubuhi ya leo Mungu tunakushukuru kwa neema ambayo Mungu umetupa kukanyaga katika madhabahu yako, ili Mungu tuweze kusikiliza neno lako, lakini kwa mapenzi yako ukatufungue, ukatujaze nguvu za Roho Mtakatifu, lakini pia ukatupe tumaini na ushindi na kutuandaa katika ule ufalme ujao. Asante kwa kila nafsi iliyoko mahali hapa, e Bwana. Ninakusihi Mungu, neno lako umesema ni taa, basi likaangaze maisha ya watoto wako. Ninakuomba Mungu, neno hili mfalme wa amani, ukanitumie tu kama chombo, lakini Mungu uliyemkusudia basi ukapate kumfungua, na mioyo yote Bwana Yesu ikapokee neno lako katika uzuri na utakatifu. Asante kwa sababu Mungu tunajikabidhi mikononi mwako saa hii. Tunawaombea hata wale walioko njiani, Mungu Mwokozi, tunaomba Kristo ukapate kuwatangulia katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nikukushukuru wewe ambaye umekuja kanisani. Mungu akubariki sana. Kwa heshima kubwa ninapenda kumshukuru Mungu, lakini pia kumshukuru baba yangu wa kiroho pamoja na uongozi mzima wa kanisa pamoja na waumini wote wa kanisa la ADM. Ninakwenda kufundisha somo kwa ufupi sana, lakini nikukaribisha wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kuja mahali hapa. Naomba nikwambie kwamba upo mahali sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie upo mahali sahihi. Yes, utakwenda kukutana na Yesu Kristo yule ambaye hajawahi kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inawezekana kuna maswali mengi unajiuliza, ili kanisa linaitwaje? Sisi kanisa letu linaitwa Ancient of Days Ministry. Tuko hapa Jumatano pamoja na Jumapili kama leo. Kwa Kiswahili inaitwa huduma ya mzee wa siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa heshima kubwa nipende kuwakaribisha waumini wote kwenye ibada ya leo ambayo Mungu anakwenda kutuhudumia kwa namna ya tofauti. Cha msingi tu, fungua moyo wako, acha mazoea, mwambie Mungu niko hapa, natamani nikuone tena, natamani kusikie tena kwa namna nyingine tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tutakwenda kujifunza neno letu kutoka kitabu cha Waamuzi. Kabla ya Waamuzi tutaanza na kitabu cha Zaburi 115. Tutasoma mstari wa 10, tutaskip, tutaenda mstari wa 12 mpaka wa 13. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kanisani tunasema amen. Mungu akubariki sana kaka. Tumeshindwa hata na mgeni jamani, hii ni aibu. Bwana Yesu asifiwe. Yes, hivyo ndo tunaonyesha kwamba tuko pamoja. Na kwa wale wote ambao wanatufuatilia kupitia social media zetu, kupitia YouTube, Bwana Yesu asifiwe. Tunawakaribisha kwenye ibada ya leo, ibada takatifu, ibada ambayo tunakwenda kumuona Mungu kwa namna ya tofauti. Karibuni sana katika uwepo wa Mungu. Mungu yuko hapa, anatupenda sote na ninyi wote ambao mnatufuatilia. Popote ulipo, jua kwamba Mungu anakupenda, Mungu anakujua, Mungu anakujali, na leo lipo neno moja kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye unatusikiliza, inawezekana umelala kwenye kitanda muda mrefu, inawezekana una maswali mengi kwa habari ya Mungu, inawezekana una kila hoja kwa namna ya Mungu, inawezekana umezunguka makanisa mengi, lakini nataka tu kukuambia habari njema ya kwamba Yesu yupo ADM. Haleluya. Yesu yuko ADM. Tuseme wote, Yesu yupo ADM. Tumemwona akitufungua, akituhudumia kwa namna ya tofauti. Haleluya. Kwa hiyo leo tunapokwenda kuzungumzia kwa habari kushinda madhabahu fuatiliza ukoo, wewe ambaye unatufuatilia na ninyi Wakristo wote, inawezekana mnajiuliza maswali, kwa nini maisha yangu hayasongi? Kwa nini nipo hivi nilivyo?
Kwa nini kumekuwa na vitu vya kujirudia rudia kwenye familia yetu? Kwa nini babu alikufa na sukari? Kwa nini anko alikufa na sukari? Kwa nini kumekuwa na vifo vya ghafla? Kwa nini watoto wanasoma lakini wanaishia njiani? Bwana Yesu asifiwe. Tunawezekana tunajiuliza maswali mengi. Lakini pia inawezekana unajiuliza maswali. Leo ni mwaka wa 20 kwenye wokovu wangu, lakini siwezi kuona mabadiliko yoyote ile. Nimekuwa ni mtu wa kukimbia kimbia kwenye makanisa. Leo nimetoka ADM, kesho nimeenda kanisa lile, kesho kutwa kanisa lile. Sina utulivu. Leo utakwenda kupata majibu ya maswali yako kupitia Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo ninaomba tu usikivu wako kwa ufupi kabisa kwa mambo machache sana ambayo nitakwenda kuzungumza. Nimesema ya kwamba namna ya kushinda madhabahu fuatilizi za ukoo katika familia zetu. Tunajua hapa kila mmoja ametoka kwenye familia. Hakuna mtu tu ametoka tu ametoka tu, hapana. Kila mtu ametoka kwenye familia husika. Bwana Yesu asifiwe. Kila mwanadamu aliyezaliwa amezaliwa katika familia fulani yenye historia yake. Historia ya familia yangu ni tofauti na historia ya familia ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Historia hiyo inawezekana kuwa ni baraka au ikawa ni changamoto au ikawa ni laana. Kwa hiyo na mara nyingi ina athari kubwa katika maisha ya mtu. Athari inaweza ikawa ni positive or negative. Inaweza kuwa kwa ubaya ama kwa uzuri. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukajiuliza maswali, historia. Yaani ninavyoendelea kufundisha hapa, hebu endelea kuangalia flashback ile familia ya kwenu ni watu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana usimjue yule babu mwanzilishi wa familia, lakini ukajua tu anko zako, ukajua anti zako, baba wadogo. Hebu watazame. Ninavyoendelea kufundisha nitakueleza uwatazame katika maeneo gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika maisha ya mtu, katika ulimwengu wa roho, kuna nguvu zinazotufuatilia maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kupitia ukoo au kupitia familia, wakati mwingine unaona hivyo ulivyo kwa sababu kuna nguvu ya kiukoo inakufuatilia. Sasa hiyo nguvu ni vizuri na ni baraka sana ikiwa ni nguvu nzuri, lakini mara nyingi zinakuwaga ni nguvu za giza ambazo zinasababisha watu kuingia katika matatizo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakwenda kujifunza kupitia neno la Mungu. Tutakwenda kuona jinsi madhabahu ambavyo zinafuatilia maisha yetu. Na madhabahu unaweza ukaielezea kwa namna ambavyo unajua wewe madhabahu ni nini. Unaweza kusema madhabahu ni sehemu ambayo watu wanakuja wanafunguliwa, kama hapa tunaona watu wanakuja wanafunguliwa, si ndio? Unaweza kusema madhabahu ni sehemu ambayo watu wanapeleka sadaka. Tukija hapa yani kanisa kwa lugha nyingine ni unasema naenda kanisani, lakini kwa lugha nyingine unasema ninaenda wapi? Madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Sema ni vile tu Wakristo ambavyo wakati mwingine tunakosa kuwa wajanja, tunazidiwa maarifa. Ukimwona mtu anakwenda kwenye madhabahu za waganga wa kienyeji, anakwenda kwa unyenyekevu mkubwa. Akifika kwenye eneo la tukio, yani anaweza akabadilisha hata sura yake, kama mnakuwa mnaangaliaga nani zile tamthilia mbalimbali. Yani anashuka. Siwezi kujua kwamba ananyenyekea au labda anaogopa vile, au ila ninachojua anajua kwamba ni sehemu ya kuheshimiwa sana. The same to madhabahu ya Mungu. Tunapokuja tunapaswa, anasema njooni mbele zake kwa kushuka, kwa kunyenyekea. Maana yake nini? Tunapaswa kujivika unyenyekevu tunapokuja kwenye madhabahu ya nani? Ya Mungu. Najua leo, kesho ni Jumapili. Kwa hiyo psychologically napaswa kujiandaa kwamba ninakwenda kanisani, natakiwa kuomba, natakiwa kuwaombea watumishi, natakiwa kuombea sadaka ambayo ninaipeleka mbele za nani? Za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimesema kwamba madhabahu unaweza kuielezea namna yoyote, lakini madhabahu ni lango la kiroho ambalo mtu anawasiliana na Mungu. Inaweza kuwa kwa namna mbili: nguvu za giza kwenye miungu au Mungu aliyetuumba. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuja kanisani, tunakuja kwenye madhabahu ambao tunaamini kwamba tumemfuata Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Na wakati wote apostol hapa anasema kila madhabahu ina vitu vya kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ina nguvu. Na ndio maana hapa watu wakija kuombewa wanafanyaje? Wanafunguka.
Kila madhabahu lazima iendewe kwa sadaka. Kwa hiyo unapokuja kwenye madhabahu, unapokuja kanisani, kwa neno lingine madhabahuni, hakikisha kwamba umebeba nini? Sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hivyo ni vitu. Kila madhabahu ina watumishi. Hata ukienda kwenye madhabahu za giza, wanapeleka wale waganga ndio watumishi wenyewe. Sadaka unazotoa, sijui kuku wa njano, wa bluu, wa kijani, hizo ndo sadaka wanazozipeleka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kila madhabahu ina vitu vya nini? Vya kutoa. Mtu hawezi kuiendea madhabahu ambayo haina kitu cha kutoa. Na ndio maana hata leo tukimwona Mkristo, mtu anaweza kusema kwani yule anasali kanisa gani? Ni angeweza tu kusema anatokea madhabahu gani. Ukisema yule si anasali, labda ukataja kanisa fulani, sema kweli. Kwa sababu anafanana na ile madhabahu anaoifanyaje? Anaoiendea. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa mtu ambaye anaijua hii madhabahu ya kwetu hapa, kama anaijua vizuri, akisema yule anasali kanisa linaloitwa Ancient of Days Ministry, atasema ni kweli, kwa sababu anajua watu wa Ancient of Days Ministry wanafundishwa neno la Mungu, wana maarifa ya neno la Mungu, wana ufahamu na Mungu, hawatabishana kila sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo madhabahu, nimesema madhabahu, kila familia ina madhabahu. Na ukumbuke ya kwamba nyuma ya kila familia kuna nguvu ya kihistoria. Na hiyo nguvu kubwa inafanya kazi kwa kurudia rudia mambo yaliyotokea nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Na kama nilivyosema, inaweza kuwa mazuri au mabaya. Unaweza kuandika Mhubiri 3 mstari wa 15. Kwa hiyo ndani ya kila familia kuna mambo nimesema anaweza akajirudia kama umaskini, magonjwa, migogoro, kushindwa kufanikiwa. Hivi ni vitu ambavyo vimekamata familia nyingi. Lakini kupitia somo hili litakusaidia kujua na kuelewa chanzo cha mambo hayo na namna ya kushinda kupitia nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue Zaburi 115 mstari ule wa 10. Na niombe kama huna daftari ununue daftari, hapa tunafundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Na mwalimu wetu Apostle anasisitiza sana kuwepo na nini? Daftari pamoja na Biblia. Kwa hiyo unapokuja kanisani kumbuka hivyo vitu viwili ni muhimu sana. Biblia, daftari pamoja na nini? Na kalamu. Zaburi 115, kama kuna mtu amepata anaweza tukusoma. Zaburi 115 mstari ule wa 10 nao unasema, enyi mlango wa Haruni, mtumaini Bwana, yeye ni msaada wao na ngao yao. Mstari ule wa 12 unasema, Bwana ametukumbuka naye atatubariki sisi, atatubariki mlango wa Israeli, ataubariki mlango wa Haruni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ni vizuri kutambua wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kujua unatoka wapi, historia ya familia yenu, na tena ni mambo yapi yanatokea kwenye familia yenu, yanatokeaje. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa kama nilivyosoma, ujue kwamba kwenye kila familia yapo malango yanayobeba hiyo familia. Bwana Yesu asifiwe. Yanakuwa ni mwongozo, ni mwenendo, tabia, yanabeba itikadi, yanabeba imani, yanabeba tabia, yanabeba na hulka ya mtu. Tutaenda kusoma Mithali 22 mstari ule wa 6. Au kabla ya Mithali 22 mstari wa 6, nitaomba mtu asome Timotheo wa pili 1 mstari ule wa 5. Timotheo wa pili 1 mstari ule wa 5.
Timotheo wa pili 1 mstari wa 5, Biblia inasema, Nikiikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi na katika mama yako Eunike, nami nasadiki wewe nawe unayo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila familia ina vitu vyake. Hapa Timotheo anabeba imani ya bibi yake Eunice. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ulivyo, kuna tabia ambazo umezibeba sio za kwako, umerisi inawezekana kwa bibi yako au kwa shangazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Na haya mambo yote yanaendana na umri. Na ndio maana unaweza kuwa na mtoto akiwa na mwaka 1 mpaka 5 anakuwa na tabia zake. Akifika 5 mpaka 10 anakuwa na tabia zake. Akifika miaka 15 mpaka 18 anabadilika, umri wa utu uzima anakuwa na tabia zake. Unakuta mtu anasema huyu anafanana kabisa na mjomba wake. Ni nini? Tabia, mwenendo, muonekano. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uzuri yawe ni mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Mshawahi kumuona mtoto wa miaka 5 anakunywa pombe? Vijana walio wengi wanabadilika wakishaanza kufika miaka 18, anajua kwamba anaweza kufanya kila kitu anaweza kufanya. Hii unakuta ni madhabahu ambayo ilitamkwa hawa watapofika miaka 18 au 20, mara nyingi inakuwa 25, 30, unakuwa anabadilika kabisa. Hataki ushauri, anaanza kuingia kwenye matendo ambayo yeye anajua kwamba kwake ni mazuri, lakini unakuta nyuma yake ni nguvu ya madhabahu ya familia ndio inamdrive kwenda huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama nilivyosema, wewe mwenyewe angalia kwenye familia yenu. Familia yenu imebeba historia gani? Na mwelekeo wa familia unaangaliwa kupitia madhabahu zao. Na katika andiko ambalo tumesoma ambalo linasema enyi mlango wa Haruni, hii ina maana pia kwetu sote katika familia kuna malango maalum ambapo kila familia inaunganishwa kwayo. Bwana Yesu asifiwe. Na kila, ni kama nilivyosema awali, kwenye kila familia kuna nguvu ya kihistoria ambayo inajirudia rudia. Na ndio maana Biblia inaonyesha mlango wa Haruni ulikuwa ni mlango wa kikuhani. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Biblia vizuri huku, ukoo wa Haruni ulikuwa umebarikiwa kwa nini? Ukuhani. Sasa hebu ninyi katika familia yenu ni vitu gani ambavyo mmebarikiwa? Aidha ni vya kimungu mtakuwa mmebarikiwa. Je, vile vya nguvu za giza ni vitu gani ambavyo vinakuwa vinajirudia rudia? Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mama alizalia nyumbani, binti atazalia nyumbani ndo aolewe, sijui huyu hajaoa, watasema sogeza tuishi. Na ndio maana leo kwenye kanisa unakuta hata apostle anaweza akatumia nguvu kubwa, na jamani naomba muoe, naomba muoe, lakini unakuta yule mtu anashindwa kuchukua hatua ya kuoa. Kwa sababu gani? Kuna nguvu ya kimadhabahu ambayo imemshikilia, haimkubali kufanyaje? Kuoa ama kuolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakwenda kuomba hizi nguvu leo zikatuachie kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hatujawahi kuona mtu anakuwa vizuri kabisa, anapofika miaka 45 kuna magonjwa tu yanatokea yalipotokea. Wanasema mtu akifika miaka hii anaumwa. Nani kasema? Ni nguvu ya kihistoria ambayo imekamata ulimwengu wa roho. Wale watu wameandikiwa, hawa watu wataumwa kisukari, hawa watu wataumwa miguu, hawa watu magonjwa yao watakufa kwa ghafla, wanakatika tu. Bwana Yesu asifiwe. Familia yako imeandikiwa nini? Haleluya. Kwa hiyo ni jambo la kujiuliza, na kila familia ina nguvu ya kiunganishi ili ufanikiwe kwenye maisha. Tusome Samueli wa kwanza, naomba Karen unisomee Samueli wa kwanza 18 mstari wa 18. Samueli wa kwanza 18 mstari wa 18. Samueli wa kwanza 18 mstari wa 18, nao unasema hivyo ndivyo Daudi 19 18 18 inasema, naye Daudi akamwambia Sauli, mimi ni nani na jamaa zangu ni akina nani, au mbari ya baba yangu katika Israeli, hata mimi niwe mkwewe mfalme? Bwana Yesu asifiwe. Anauliza mimi ni nani? Maana yake ni nini? Ili ufanikiwe kwenye maisha ni lazima ujitambue, utambue wewe ni nani. Haleluya. Hata sasa hivi tunaweza tukamuita kumuuliza mtu wewe ni nani, asiweze kutoa majibu. Na usipojua kwamba mimi ni nani historically kwenye familia yangu, hauwezi kuomba na ukagusa yale maeneo ambayo yanapaswa ya kubadilishe kiroho na nini kimwili. Kwamba sisi kwenye familia yetu tumeandikiwa kwamba ni watu ambao hatupaswi kujenga. Kwa hiyo nisipojua hivyo siwezi kusimama na kukata kila chain ambayo imekamata ulimwengu wa roho familia yangu ili niweze kujenga. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini pia lazima ujue jamaa zako au familia yako ni akina nani, historia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo ikiwezekana, kama hujui, kaulize. Kamuulize baba, kamuulize mama, muulize mtu yote, muulize hivi sisi ni watu wa namna gani? Muulize katika back education background kwamba hao watu walikuwa wakisoma wanaishia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Unakuta watoto wako wana struggle sana, ni kwa sababu gani? Huko nyuma hakuna mtu aliyesoma, na hata aliyesoma aliishia njiani, na yule aliyefanikiwa akafika chuo kikuu hajawahi kuajiriwa, mtoto anapata tabu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilikutana na mtu mmoja, ni juzi tu nilikuwa namuuliza, ni mkubwa, nikamwambia sasa wewe unasoma, anasoma Bachelor of Education, kwamba unataka katika umri huo uajiriwe au ni nini? Akaniambia hapana, mimi nilifundishwa kwa habari ya somo la madhabahu, kuvunja madhabahu. Kwa hiyo nimechukua tu hatua ya imani. Yeye ni mfanya biashara. Nikamwambia au unataka ufungue shule? Akasema hapana, mimi nimesoma kufika degree ili watoto wangu au unawaona wasipate shida ya kusoma. Sasa mimi ndo kwenye familia yangu hakuna hata mmoja aliyesoma. Kwa hiyo mimi ninavunja madhabahu ya kutokusoma kwenye familia yangu. Nikatambua kwamba kumbe kuna wakati mwingine tunaomba ni kweli, lakini ingia katika imani ya matendo. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi mmekuwa labda ni watu mkifanya biashara, unafanya hii unaacha, unafanya ile unaacha, unafanya ile unaacha. Hapana. Watu waliofanikiwa na wenye mawazo makubwa ya biashara, anafanya biashara moja, anazalisha na nyingine. Sio anafanya hii leo anaacha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nini maana yake? Ukijua kwamba sisi kwenye familia yetu hakuna mtu aliyewahi kufanya biashara ikafanikiwa, maana yake utafanyaje? Utasimama, utaomba, utavunja madhabahu na wewe utakuwa wa kwanza katika kumiliki na kutawala kwenye lango la nini? La biashara. Bwana Yesu asifiwe. Waangalia hao, utasema kwamba kwani kufanya biashara hii kuacha kufanya biashara hii ni dhambi? Waangalie watu waliofanikiwa. Atakwambia mimi nilianza na biashara hii, hii ikaleta biashara hii, hii ikaleta biashara nyingine. So mimi nilianza hapa nikaacha, nikafika pale nikaacha. Yani unafika mpaka mwaka wa 40 ukiulizwa umefanya kitu gani? Hakuna. Ni kwa sababu gani? Kuna nguvu ya madhabahu inakurudisha nyuma hatua 10 katika ile moja uliopiga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ningefurahi zaidi ungesema amen kubwa wakati unaendelea kuspeculate ndani yako kwamba sisi familia yetu, je, kwenye lango la biashara, je, waliwahi kufanikiwa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo swala tatu lazima uulize, ukoo wetu ni upi? Na ndio maana unaweza ukakutana na mtu akakuuliza, kwani wewe unatokea ukoo gani? Ukimwambia mimi natokea ukoo wa wale wenye hasira sana. Kuna koo zinajulikana kwa hasira. Kuna koo zinajulikana kwa kuzira. Yaani yeye kuzira ni kitu cha kawaida yani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hivyo vyote havimpi Mungu utukufu. Tunatakiwa tuviushughulikie ulimwengu wa roho, tuwe huru na ili tuone mafanikio katika jina la Yesu. Haleluya. Wakristo tulio wengi tunakuwa hivi tulivyo. Wakati ule tulikuwa tunaimba hapa, mwimbaji anahamasisha, nilikuwa naangalia. Sasa mtu anasema nimemuona Yesu, lakini asmile. Hivi kweli ukikutana na mtu ambaye unampenda utaacha kubadilika? Lakini nikagundua kwamba mtu ndio anaimba, hatukulaumu. Ni madhabahu ipi inafanya kazi ndani yake? Hawezi hata kucheza. Yani anafanya tu hivi. Yani kama uamini, hawa wanaorusha video waambiwe wakuonyeshe siku. Lakini ni kwa sababu kuna madhabahu imemkamata, inamwambia wewe sio wa kucheza wapi? Kanisani. Sababu shetani anajua katika kucheza na kuimba kuna nini? Uponyaji. Lakini madhabahu ya kifamilia inakwambia utakwenda kanisani lakini wewe hautaimba, wewe hautacheza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tutapokwenda kuomba, wewe ujiangalie mwenyewe. Ni madhabahu ipi inasumbua familia yenu? Angalia upande wa kuoa au kuolewa. Angalia upande wa elimu. Angalia upande wa kushika fedha. Je, mmekuwa ni watu wa kushika fedha au kila mkishika fedha hani hazikai kwenye mikono? Je, Biblia inasema tutamiliki na kutawala. Je, mmeshawahi kumiliki hata ardhi? Je, mkimiliki mnajenga? Kwa sababu wakati mwingine mtamiliki lakini mlishawahi kuwa mpaka kwamba mtamiliki lakini ninyi kujenga haiwezekani. Hamjawahi kuona mtu mpaka anastaafu hajawahi kujenga? Wengi sana. Ni mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu ana kazi nzuri, mtu yani ana kila kitu kizuri ambacho kinaweza kumsababisha kujenga, lakini madhabahu imesema ninyi sio watu wa kufanyaje? Wa kujenga.
Anakodisha nyumba ya milioni 3 anaishi, lakini kujenga afanyaje? Sio kitu cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia historia za ndoa zenu. Hata kama unakuta mtu anaolewa, lakini pale kwenye ile ndoa unakuta wakati mwingine hakuna amani, au unakuta yani ni magomvi tu, kwa sababu madhabahu mbili zimekutana, madhabahu ambazo zote ni za kishetani, hazina kumjua Mungu ndani yake. Lazima huyu akisema hivi, huyu anasema hivi, huyu anataka kuwa juu, zote hizo ni madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unakuta au wengine wanaolewa wanakuwa wajane mapema sana. Anakuta aliolewa miaka 25, akifika miaka 32 anakuwa mjane. Kumbe kwenye familia zao wameandikiwa kwamba ninyi mtaolewa ni kweli, lakini mtakuwa wajane katika umri mdogo sana. Kwa hiyo hizo zote ni madhabahu. Endelea kusearch kwenye familia yako, ninyi ni watu wa namna gani katika eneo la ndoa? Ninyi ni watu wa namna gani katika eneo la elimu? Ninyi ni watu wa namna gani hata katika eneo la kumjua Mungu? Ninyi ni watu wa namna gani? Kuna watu wamefanikiwa kila eneo, lakini eneo moja tu hawana habari na mambo ya Mungu. Na sio kusema vile vitu vyote ni vya kishetani, hapana. Wao hakuna anayejua habari za Mungu. Lakini Mungu alivyo mwaminifu na wa rehema, anachomoa mmoja tu asimame kwa ajili ya nini? Familia. Haleluya. Hata wewe ni sehemu ya familia yako. Leo kaombe kwa habari ya familia yako kila eneo, ili muweze kuwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu, tunamalizia. Kwa hiyo jamii au familia yoyote ile inaunganishwa na vitu pia vifuatavyo. Inaunganishwa na damu, inaunganishwa na jina, inaunganishwa na ndoa ama ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wote tunasema ni ndugu katika Kristo nani? Yesu. Lakini tukija mwilini kabisa, wewe damu yako inasoma DNA fulani, mimi damu yangu inasoma DNA ya kipare. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa, akikutana baba na mama wanaunda nini? Familia, watoto. Na wale baba na mama wakiungana sasa, wakitoa watoto, inategemea baba na mama nao kama waliweza kusimama wakakata hizo cheni za madhabahu, au kama hawajaweza kukata hizo cheni za madhabahu, zinatoka zinahamia nini? Kwa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Watoto nao wanakuwa na watoto. Wale watoto wajukuu nao wanafanyaje? Wanarisi. Bwana Yesu asifiwe. Zote hizo ni madhabahu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakwenda kusimama na kuomba. Tumeona viunganishi vyote hivi humfanya kila mtu aliyetoka katika familia hiyo kupitia mambo yanayoathiri hiyo familia. Nimesema inaweza kwa uzuri ama kwa ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Nimeyataja baadhi, nimesema nitarudia tena, andika ili kwenye kuomba uweze kuombea. Nimesema kutokuoa. La pili nimesema kutokuolewa. Ulevi. Kuna watu ni walevi, yani wao ni walevi kupindukia. Hata angekuja kuombewa mikono 20 ya watumishi wake, kama kuna hiyo madhabahu ya ulevi imevunjwa, wataendelea kulewa na watoto watalewa na vijukuu watalewa na generation inayokuja pia italewa. Bwana Yesu asifiwe. Uasherati. Hamjai kuona mtu ameokoka na ni mwasherati? Hawezi kujizuia. Kwa sababu gani? Kuna nguvu ya kiasherati imemkamata. Uzinzi. Mtu ana mume wake, mtu ana mke wake, lakini ana michepuko. Kwa sababu gani? Madhabahu yao inaamuru hao watu ndio wataoa, lakini watakuwa na zinaa kwenye malango yao, ili wasio watu wa kufanikiwa na ili wasio watu wa kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nyingine ni uongo. Uongo ni madhabahu. Yaani mtu ni muongo akisimama hapa, kumbe babu yake alikuwa ni muongo hivyo hivyo. Hujawahi kumwona mzazi anamchapa mtoto anamwambia, hebu toka na uongo wa shangazi yako. Kwa sababu gani? Alimuona shangazi akiwa kama vile amekosa tu maarifa ya kuingia ulimwengu wa roho na kumtenganisha na roho ya uongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi leo tutakwenda kutenganisha watoto wetu, hata sisi tutakwenda kujitenganisha kama kuna nguvu yoyote ya uongo. Yaani unakuta mtu ye akiongopa tu anafurahi. Ataongea maneno yote 10 ni ya kweli, moja lazima adanganye. Afu linabeba uharibifu mkubwa sana, tena kama ni kanisani. Chuki. Kuna watu wa chuki tu. Hana sababu yoyote maalum ya kumchukia mtu, lakini ni nguvu ya kimadhabahu inamfanya tu awe na chuki. Yaani asimuone mtu amependeza, asione chochote, yeye anakuwa na chuki tu. Kwa hiyo tunapokwenda kuomba, Omba kwa uaminifu. Nimesema tena kutokupata pesa. Unakuta haujaruhusiwa kupata pesa yoyote Januari to December, au hela yote unaoipata inaishia kula, no saving. Unakuta ni nguvu ya kimadhabahu. Lakini uwizi, hamjaona kuna familia unasema hao ndo tabia zao, waizi sana. Yaani yeye hata akiona kijiko ambacho anaweza kula hata kwa mkono, lakini anaiba. Bwana Yesu asifiwe. Akifika kanisani ajua hata akaogopa hapa ni kanisani, anachukua, atachukua hata tenzi ambayo hata nyumbani akifika hawezi kuimba, anachukua tu. Kuna kipindi fulani kuna watu hata waliiba Biblia ya mchungaji hapa kanisani. Ile ni nini? Ni madhabahu ambayo inamtumikisha kufanya hivyo, sio kwa mapenzi yake, ila ni nguvu ambayo ilikuwa nyuma yake inafanya atende hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema kutokujenga pia ni madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kukosa uzao. Sasa hapo kwenye kukosa uzao unaweza kuangalia kwenye generation. Inaweza ikaenda ikaskip ikaja kwako. Kwa hiyo ndio maana nimesema ni vizuri ukajua historia ya nyumbani kwenu. Ukijua historia hii itakusababisha uweze kusimama na kuomba. Jingine ni umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Na umaskini mkubwa hapa ni ule umaskini wa mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba watu yani hapa kanisani tunaomba kwa habari ya umaskini kila siku. Lakini mtu hawezi kuingia katika imani ya kutenda. Ili uweze kutoka kwenye umaskini lazima ufanye kazi. Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono yako na kila kazi ya mikono yako utaiona faida. Ili uweze upate kuwa tajiri, ile faida ndio inakusogeza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini kweli unaomba, kweli unafunga, unafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kuomba, lakini tunapokwenda kuomba tafuta kitu cha nini? Cha kufanya. Umevunja madhabahu ni kweli, lakini chukua hatua ya imani, simama, fanya, utatoka kwenye hicho kifungo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kukosa elimu, hapa nilishasema. Kuna familia ambazo zimeandikiwa zisisome. Ukisoma ni vita. Yaani ni vita mwanzo mwisho. Usipoipata kwa wanafunzi wenzako, utapata kwa walimu. Unaweza uruhusiwe kusoma kama nilivyosema, lakini utasoma hautakuwa chochote kile. Yaani umebaki na wengine hadi ana master's degree, lakini hakuna chochote alichokifanya kwenye ile jamii ambayo ametoka, hakipo. Nabaki huyu bwana ni msomi, lakini amebakia kuongea tu Kiingereza ambacho hakina impact yoyote kwenye maisha yake na familia yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sisi kama kanisa ambao tunakwenda kwa ufupi kabisa kukataa hizi roho za kihistoria ambazo zinatufuatilia, omba kwa uaminifu tunapoenda kwa kuomba. Mimi sijajua umetokea kwenye familia gani. Nimesema hata kukimbia makanisa, kutoka kanisa hili kwenda kanisa jingine, historically ni madhabahu. Huyo mtu anayefanya hivyo, kamwangalie mama yake. Hajawahi kutulia kwenye madhabahu moja. Hata kama alikuwa kwenye madhabahu za miungu, ataenda kwa mganga Ali, atakwenda kwa mganga Juma, atakwenda kwa mganga Alfa, wote anakimbilia. Kwa nini? Hajawahi kutulia kwenye madhabahu moja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hata kanisani, ili tuweze kuona maendeleo spiritually na mwilini kabisa, lazima tuweze kutulia kwenye madhabahu hii moja. Leo ni kama natatoa mfano wa mti. Ni kama uchukue mti leo upande hapa, utaumwagilia maji, afu kesho huo mti utoe upeleke pale. Hauwezi kuonyesha ustawi ambao unatakiwa kuonekana, lazima utabadilika badilika. Hata kama ungeweka na mbolea. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama leo mimi na attend clinic Mloganzila, ninatoka nasema naenda Mwananyamala, wataniuliza ulishawahi kutibiwa hapa, ili waweze kutrace back historia yangu ikoje katika ugonjwa husika. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana apostle akisimama hapa anamwambia wewe unaendeleaje? Kwa sababu anajua nini? Historia yake, yuko kwenye madhabahu na ile madhabahu imeweza kuona kwamba anaendeleaje. Anaweza akamwambia au akasema. Sasa wewe mpendwa, leo uko hapa, kesho sio kitu kibaya na wala ADM hatutukatazi, ila ninaweza kukushauri kwamba tulia kwenye madhabahu. Haleluya. Tusimame kwa sababu ya muda. Wewe ni Bwana uponyaye, wewe ni Mungu mponyaji, ulituma neno lako nipone. Wewe ni Bwana uponyaye, wewe ni Bwana, Kuimba, endelea kutafakari familia yako imekamatwa na madhabahu gani.
Wewe ni Bwana mponyaji, ulituma neno lako nipone. Wewe ni Bwana mponyaji.
Wewe ni Bwana
Wewe ni Bwana
utuponyaye. Inua mikono yako juu hapo ulipomwambia wewe ni Bwana
utuponyaye. Wewe ni Bwana mponyaji, ulituma neno lako nipone.
mponyaji. Ulituma neno lako Bwana, ni Bwana ye
Wewe ni Bwana
Mponya. Sikia mtu wa Mungu, wakati praise wanaimba wimbo huu, nimesema endelea kutafakari familia yako imekamatwa na madhabahu ya namna gani. Tunaelekea mfungo wa maombi wa siku 6. Ni muda sahihi wa kuja kwenye maombi ili uweze kusimama na kuombea familia yako. Kwa hiyo nikuombe mtu wa Mungu, tunapoendelea kuomba maombi haya, lakini naomba nikukumbushe katika maombi haya ya siku 6 usiache kushiriki maombi, kwa sababu ndio muda pekee wa kukimbia kuja kanisani, wa kuweza kusimama na kuomba vile ambavyo vinakusumbua kwa muda mrefu, vinasumbua watoto wako, vinasumbua ndugu zako, vinakutangisha tangisha, vinakukosesha utulivu.
Wewe ni Bwana mponyaji, ulituma neno lako nipone. Wewe ni Bwana mponyaji, wewe ni Bwana,
Wewe ni Bwana